Cause unaweza chezaje game nne hauna hata first 11, hauna pattern unacheza, una train nini sasa? Kama unaweza anza ball humalizi, no shot on target, unataka tukubembeleze, una train nini? Huko chacha aende, mimi siongei chochote, aenda akisonga.
Now our coach is actually letting us down. The management has really invested in players, but the coach is actually the one who is letting us down. So we are calling the management. Our second match, we will not want a lose in Gusii Stadium. This must be taken by the management vile tumeisema. We call a spade a spade. If the coach will not win the second match, we will force the management to sack him. This is an ultimatum.
And this is what I have to say as a fan. I pray that we give coaches some ample time because on the side of Sofapaka, this is their fifth game, first win. So let us not conclude matters. Let us give the coach ample time. Let us respect him and let us work with the management and the system that Shabana is running on. We should not, as fans, give one person pressure because of 4 games.
Ndio hisia tu za mashabiki hapo wakizungumza. Collins, kabla tumsikize Pamzo, ndo hizo hisia tu, na pia ni shabiki mkubwa wa Shabana.
Kikweli Shabana ni timu ambao naishabikia kwa sana na anaweza kusema kwamba sijafurahishwa vile ambavyo tumeweza kuanza, maana angalia sasa ni mechi 4, hamna ushindi wowote, sare 2 zile. Kwa hivyo inakuonyesha kwamba kuna makubwa zaidi bado yanatarajiwa kuweza kufanywa pale. Japo mechi hii ya Sofapaka ama ukipenda Batoto ba Mungu wanajiita vile hawa Sofapaka, basi nafikiri ile bao ya kuja kwa mapema kuna vile kidogo ilitutoa timing, naweza kusema hilo la kwanza. Kisha la pili naweza kuzungumzia pia kidogo Shabana timu kubwa kwa kuashiria kwamba mashabiki wapo wanamdhamini yule, usiweze kusahau. Kwa hivyo nafikiri panahitajika kuweza kununua wachezaji zaidi, manake sasa ile squad depth kidogo balaa belua, uliweza kuona kwamba tuliweza kujaribu kujituliza pale, lakini haingewezekana kuweza kupata bao. Alijaribu kufanya mageuzi kuweza kumleta yule James, lakini kidogo uliona hakuweza kuleta mchango mkubwa zaidi ili kwamba kuweza kupata bao na vitu kama vile. Kwa hivyo yote 9-10 ni kwamba kocha Sammy Omollo Pamzo nafikiri sasa ni kocha mzoefu kidogo, lakini anahitaji sasa aweze kuleta matokeo pale, maanake ukiangalia kutoka kwa mashabiki sasa hawa ni wengi na naweza kuwakompea na mashabiki wa Gor Mahia na FC, na nafikiri ukiona kwamba kuna uungwaji mkubwa wa mashabiki na vitu kama vile, kile ambacho sasa mashabiki wanataka ni matokeo, sio kwamba unaenda ugani kushabikia na kile ambacho unapata ni kupoteza ama labda sare na vitu kama vile. Kwa hivyo maanake ukiangalia sasa mechi 4 bado kupata ushindi, nafikiri kuna makubwa zaidi Sammy Omollo Pamzo anapaswa kuyafanya.